Shemegi, nimekuja na uji wangu hapa shemegi, nimefuata Natasha.
Naam. Ina maana mnarudiana?
Ah, shemegi, nimekaa sana kule mjini, nimefikiria sana na nimegundua kwamba Natasha ana makosa. Na leo yote nimeamua kuyamezea tu shemegi. Kwa hiyo nimeamua kuja kumrejea Natasha.
Kwa hiyo unarudiana leo sasa hivi si ndio?
Nimekuja kukurejea. Yaani shemegi, hivi nilivyokuja, yani nimekuja niondoke naye niende naye mjini.
Lakini shemeji, mbona huna taarifa wewe?
Shemegi, taarifa ndo hii, kwa sababu nimekuja moja kwa moja. Ingekuwa nimepiga simu basi ingekuwa taarifa yangu labda pengine ingekuwa uongo, lakini nimekuja moja kwa moja kwa sababu ndo nimekuja tena kumchukua.
Ah. Natasha, unamsikia? Kwa hiyo unaondoka naye leo leo sasa hivi?
Yaani hii sasa hivi nimetoka hapa. Nikitoka natoka nitoke naye nilivyopanga mimi.
Sio hata kesho au lini? Mbona haraka?
Shemegi, hiyo haina kesho tena kwa sababu tena nimeshakuja tena niondoke naye kwa sababu mimi tayari ni mtu ambaye ni mke wangu. Sasa nimekuja kumchukua tu.
Haya. Kajiandae huko mwende zenu. Kajiandae. Linafanyika sasa hivi limalizike, watu tuendelee na mambo mengine. Kajiandae huko ndani. Sasa mimi sina cha kusema.
Vipi shemegi?
Ila mimi kama mzazi sina pingamizi. Kwa hiyo tu mimi niwatakie maisha mazuri, mema, yenye furaha. Na kama umeamua, umeona mwenzako hakuwa na makosa, basi siji ikatokea baadaye tena ukaanza.
Mmoja toka na begi.
Ah, nilikuwa nakuja kwanza nikwambia nishakaa hapo uchukue.
Basi. Mengi. Safari.
Sasa ndio huyo.
Na nimemuona. Lakini ila tukabadilika kidogo sababu siku nyingi sijamuona.
Sema alikuwa hayuko hapa, hujamuona siku nyingi, lakini kwa vile
Ehe. Sasa nimemuona.
sasa mimi sitakaa na mjane hapa. Kaa na wajane bwana, tabu tu.
Mimi sina tatizo lolote ila tu ni mwenye riziki.
Atarizika kwa sababu bwana umekaa naye hapa, mara mtu anakuja, naomba chumvi, naomba moto, naomba panga, sijui nini.
Riziki.
Watu ni hivi. Sasa mimi naona hii kazi tabu tu, sina amani hapa. Na mimi sitaki kuja kumkamatia mtu.
Sawa mimi.
Nachotaka tukubaliane na rede letu lile.
Ah, mimi sina matatizo.
Weka huko.
Sina tatizo kabisa.
Sasa huyu mzee Hafizi huyu atanijua mimi ni jeshi au ni nani?
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Poteza kazi.
Mimi namwachaje mambo yako sasa wewe?
Kwa nini nimemleta?
Ndugu yako yule. Vipi huyo anapeleka machizi hapo mwanangu? Hebu angalia bwana.
Oyoga.
Haya, angalia sasa kama mwagia wenyewe.
Kama kila kitu alijua jana mjaoga ndio.
Acha uboya basi mwanangu. Kachukua maji basi osha pikipiki hapo.
Hussein.
Naam.
Hivi mbona nikikuuliza hutaki kunijibu? Simu yangu umeionea wapi na umeiweka wapi?
Mimi sijachukua simu.
Nini?
Mimi sijachukua simu.
Hujachukua simu yangu eh? Nimeacha simu pale juu ya meza. Na unakwenda kununua nyanya. Sasa hivi narudi. Hamna simu. Nani kachukua simu? Na nakaa mimi na wewe humu ndani.
Sasa mimi nachukua dada simu yako napeleka wapi? Na katoto tunakaa humu.
Sikiza ngombe kitu Hussein. Unajua wewe una tabia zako za wivu. Si ndivyo? Ushaanza kukaa na mimi hapa nyumbani kwa sababu kunichukua vitu vyangu.
Nishakwambia nataka simu yangu.
Mimi siwezi kuchukua simu yako, mimi napeleka wapi simu yako?
Unapeleka simu yangu mbona ionekane huko ndani na mimi naishi mimi na wewe sasa hizi. Ndio nishakwambia nataka simu yangu na sipiki lala, nataka simu yangu humu ndani, naomba unipe simu yangu. Kesho kwa keti pale pale na chukua na pakoto kwa chochote kile. Nataka simu yangu. Shaga hii. Mtu nakaa na simu hiyo unachukua humu ndani tabia gani sasa kuna nayo?
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki.
Tina. Subiri basi tuongee.
Wewe vipi wewe? Habari gani unataka tuleteana sasa hivi? Barabara ulioni? Utapita vipi wewe mwana kwa tutapelekea sasa hivi mchana huu corona hii babu? Ondoka hapa.
We, Tina. Tina. Njoo. Njoo, njoo. Mimi mbona kuna kwenda mbio hivyo?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Yaani wewe kunapita mbio hapa halafu sema hamna kitu.
Hapo nje tulikuwa tufukuzana na mwenzangu.
Yaani mnafukuzana michezo ya kufukuzana, unakuja mbio ndani na unajua mimi baba yako mgonjwa tena. Halafu nizidishe pressure wewe. Michezo gani hiyo? Ah, basi nende ndani.
Kamanda. Vipi?
Bwana sasa nashukuru Mungu.
Salama lakini. Unajua kamanda hivi, yaani ukavaa kofia kuna mtu mzima.
Tukakuta kama nini bwana ile kule. Sasa
Tuache.
mzaliwa tuache.
Naam.
Unajua masuala ya mzee Mponda yule mwanangu najua. Aliyotokea hapa mtaani. Mwanangu mimi alinifuata akaniambia, baba, matatizo yote yaliyotokea hapa mtaani watoto wa mzee Mponda, lakini mimi nataka ewa, kwa sababu nataka kumuoa yule mtoto.
Amoe.
Aibu za hapa mtaani pana nyingi zitapunguka, alafu na ile famili itakaa itarudi kama zamani, itakaa pamoja, watu watakuwa na elewana.
Sasa.
Sasa nimekuona nije kwa mzee Ziwa, kama mtu mzima mwenzangu, una hekima ndani, nipata ushauri kwako
Unajua kamanda, mwanao ana akili sana. Kwa kulifikiria jambo hili, hili jambo zuri sana. Ndipo tutakapotengeneza family. Lakini kamanda, kwa kumfata mzee Mponda wewe na mke wake si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Lakini kamanda, yule mzee Mponda ana familia yake.
kama hivi.
Yule ana wajomba zake, ana shangazi zake, ana ndugu zake pale ndani ya familia. Uifate ile familia yake, ulizungumze hili, na Mungu akijalia hili liwe, inshallah tutengeneze mambo yawe mazuri.
Mzee Ziwa, ndio maana nikasema hili jambo nikufuate wewe mtu mzima mwenzangu, mna hekima, najua ningekufuata wewe hili jambo litakuwa shafahamu.
Sawa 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 sawa.
Ndio maana nikasema wakati mwanangu kama nataka lile swala hapa mtaani, zile aibu za mtaani huenda zikapunguka, na ile aibu alafu na famili waende ikarudi kama zamani, tukaelewana sisi na mzee Mponda.
Tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Ewa, hata kama tulifukuzwa kama mbwa, lakini nikasemaje, hata
Lile kamanda, usilitizame lile, uangalie hili lilo mbele sasa hivi.
basi. Haya bwana,
Haya basi, inshallah.
haya bwana,
Karibu bwana. Kwenye chai. Kwenye chai. Kamanda.
Mzee wangu, kwanza karibu sana katika ofisi yetu.
Nadhani umepata wito wetu.
Baada ya kurudi tu baharini, nikakutana mke wangu akaniambia wamakuja askari hapa. Maana mimi sana hutumia polisi, yeye ndo akaniambia askari. Maana yule veni mwewe huko huronga kimji mji.
Haya, hiyo barua iko wapi?
Ah, barua ni miwa yangu.
Kwa hiyo kuileta hapa eh?
Niacha nyumbani.
Ah, okay. Sasa mzee wangu, kiukweli yani kuna tatizo moja kubwa kidogo kiupande wetu sisi.
Vipi?
Kuna mtoto wako ambaye tunamtafuta kwa kipindi sasa kutokana na kosa alilofanya. Na tuna shaka sana kwamba mtoto huyu anakuja kwako, analala kwako, anafanya kila kitu kwako kama mzee wake.
Ndugu polisi, mie mwana yule halala kwangu. Toka hapo ni bia bata yangu. Siku hiyo mimi nikaamua kumpiga vibao, nikampiga mateke. Na nikaja nikamgundua kwamba huvuta sigireti. Nikamwambia mama yakwe, mwana kanavuta sigireti huyu. Akaniambia a huyo havutu.
Karibu. Naona leo kuwa wangu wangu. Kiasho chembamba kinakuyawa. Kwema lakini.
Wema.
Njapewa toma moyo.
Kweli niko peke yangu leo, mume wangu hajaja. Na nina sababu ambayo nimekuja peke yangu. Na kwa hili sitaki mume wangu ajue chochote kuhusu hili. Chonde chonde.
Usiwe na wasiwasi. Tiba siri ya mtu. Au hivyo?
Haswa.
Haya.
Sasa mganga, nimerudi tena. Kutokana na lile ulilotufanyia limekwenda kama tulivyotarajia. Na ndio maana nikarudi tena hapa kwa mara nyingine.
Sawa, mimi nilikwambia kwamba hapa ndo pa Jobe Mnungwi. Lazima weye kutarudi. Lazima vipi kutarudi? Kwa sababu katika hirasi hii utapokwenda kwa mtaalamu yoyote basi ukamtaja Jobe Mnungwi, lazima kutambiwa huyo piga taire. Sasa utaambiwa vipi? Piga taire. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Haya, leo kuwa jipya gani?
Siku hiyo nikamkuta masikani kule kuna boda boda. Nikawasichabu. Nikamkomesha kipigo tu. Mmoja akanikaba. Nikamwambia, "We, hunijua mie." Baada ya hapo nasikia kanalala huko juu huko kilimani balaa.
Sawa. Ila nataka wanikubalie kitu kimoja.
Kipi?
Ikitokezea siku tumemkamata katika nyumba yako, yeye tutamweka lock up, tutamweka ndani. Ila na wewe tutakuweka ndani.
Ama mje mnifungile chumba kino, kwani mie ndo nibaka? Mie ndo mwizi? Kwanza askari we, chumba kino ndo cha kumlaza binadamu. Mfanye kazi yenu ya upolisi. Msije mkanikamata mie mkanipiga vigongo. Ameifanya tukio kama mwana, akamate mwana tu.
Basi tunahitaji ushirikiano wako.
Sawa.
Kama utamuona popote mtoto wako, una uwezo wa kumkamata ukamleta hapa, mlete. Huna uwezo, tupigie simu, sisi tutakuja na gari yetu, tutamchukua na tutamfungia. Hiyo itakuwa ndio salama yako. Hutudanganya.
Hapana.
Hutudanganya.
Hapana. Ila baba polisi we, mimi mtu mzima.
Ndio.
Nataka ronge maneno yangu ya busara. Kwanza mkuulize, katika viumbe vya baharini watumianga kiumbe gani?
Mimi bana mzee wangu kiukweli, yani samaki natumia samaki sana, lakini sana napenda ngisi, yani ngisi napenda sana.
Haya basi, katika samaki watamu kanadi na kihalua. Sasa kwa kunda zako lini?
Unajua mimi kipindi hiki hapa na majukumu mazito sana. Ila kesho asubuhi naenda kwangu kidogo, alafu nitarudi saa 7.
Haya basi, usije ukangilia gari kituoni.
Uje mpaka Hamboro.
Ndio.
Ukafika Hamboro mimi nitakungoja pale kibanda kahawa. Na mzigo wako mzuri. Samaki tamficha katika kipolo.
Sawa mzee wangu.
Chasikia?
Sawa.
Kwa hiyo ndo hivyo. Na ukafika tu nikayashi pale napiga kahawa uje undose.
Ah, hakuna tatizo mzee.
Nataka ukafika mjini wana wafurahi useme baba kanafanya kazi.
Hakuna tatizo.
Hewa. Haya basi.
Haya, tushirikiane.
Ndio hivyo. Hewa ba.
Leo nimekuja na lile lile. Kwa upande ule tumefanikiwa tayari. Lakini lile limezaa mtoto. Sasa huyu mtoto huyu ndo ninayetaka wanayomsambaratisha. Kwa sababu mume wangu pamoja na mwanangu wao wamesimama kidete, wanataka waende wakafunge ndoa kwenye familia ile ile. Na mie hicho kitu sikitaki. Kwa hiyo nataka ukisambaratishe kabisa, lisiwepo hasa ili swala la ndoa.
Hivyo tu au kwa jengine?
Hivyo tu. Kwa leo hilo tu ndo lilonikaa hapa.
Haya. Sasa mimi nikwambie. Sasa hivi saa ngapi?
Saa hizi naona kama saa 10 na kidogo hivi.
Saa 10 na kidogo. Jambo lako lishakwisha. Mimi leo sina haja ya kugusa hata kitabu. Kwa sababu muda huu wa saa 10:15 mpaka saa 10:30 kabla hili jua halijatenguka, basi muda mmoja mzuri sana unapofanya dawa yako. Umafitambue. Moja kwa moja mie leo nakupa dawa nyingine. Hii dawa hii usipokuja tena ukaja ukanipa mkono, mimi naacha kazi ya kufanya uganga. Naacha. Umasikia?
Nakuaminia.
Sasa bibi wewe, nakupa dawa hii, haina masharti magumu hii. Lakini jitahidi ukaitile katika kimiminika. Yaani nakusudia maji au kwenye soda au kwenye chai, lakini usijenda ukaitia kwenye maziwa, kwa sababu maziwa yana tabia ya kuwa inatoka katika ismu ya mnyama, na hii ukaitia katika mfano damu au maziwa, inakuwa kushamaliza kazi, kwamba haifanyi kazi, inaweza ikaja ikakurudi mwenyewe. Ndani ya siku mbili hii kutajapata jibu. Wewe usiwe na wasiwasi. Je, kuwa jengine?
Kwa leo hapana.
Kwa leo hakuna. Basi karibu tena.
Haya, asante.
Haya, asante.
Hebu kwanza kula. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri
Labda nikwambie kitu kimoja Irene. Mimi nakupenda sana wewe.
kabisa, najua.
Na kitu ambacho kinachosababisha nikupende, kwanza ulivyo. Unakaa origi. Asalamu alaykum.
Salamu alaykum mie.
Mimi mpenzi wangu huyu.
Sikiliza kwanza, nyamaza.
Mpenzi wako eh?
Trisha, hebu.
Trisha.
Hebu aende zake huko.
Wewe Trisha.
Huyu katoka wapi?
Trisha. Wewe Trisha.
Tena ukome kabisa.
Trisha.
Niache.
Kuelewa Trisha.
Kwanza katoka wapi?
Trisha. Aile. Aile. Aile.
Yule ni nani? Hamza, yule ni nani?
Kwani umemwona nani?
So jibu hilo.
Yule umemwona mwanamke kaingia mpaka ndani, alafu unauliza yule nani?
Ndio, nipate kumfahamu kwa maana mimi sielewi hapo.
Unataka kumfahamu?
Ndio.
Yule mimi mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea.
Hamza, kama nilivyoongea awali kwamba katika vipimo kuna majibu aina mbili, kuna negative.
Ndio dokta. Na positive.
Sasa damu yako nimeifanyia vipimo, lakini inaonyesha ina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini usijali, ukimwi ni kama maradhi mengine, kama unavyoona ugonjwa wa kisukari na presha, ila ni vijana wachache sana wenye ujasiri. Wengi huwa wanakimbia kuja kupima, wanaogopa kwa ajili ya majibu yatakayotokea. Lakini hospitali yetu ina utaratibu wa kugawa fomu kwa wale ambao wameathirika kwa virusi vya ukimwi. Je, wewe uko tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kuanza dozi? Hamza, Hamza,
Yes, doctor.
uko tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kuanza dozi?
Okay, nashukuru. Asante dokta.
Tafrani nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki,